Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Tangu mwaka 2014 kulitokea mtikisiko mkubwa sana katika taifa la Ukraine ambao ulipelekea mgawanyiko katika eneo linaloitwa Luhansk pamoja na Donetsk mashariki mwa taifa hilo, ambapo kulizuka watu ambao walianza kufanya mapigano wakitaka kuweza kuwa huru katika taifa hilo, na mwisho wa siku ikionekana sasa kwamba wao wanaisapoti Urusi pamoja na miji yake yote, hasa eneo la Moscow. Watu hao mwisho wa siku walikuja kutambuliwa na taifa la Urusi, ikionekana sasa hawawezi kupingwa hata kidogo na taifa la Ukraine. Wapiganaji hao walikuja kupata sapoti kubwa sana hasa kutoka kwa Rais ambaye alitokea wazi wazi na kuona ni vyema tu kuweza kufanya namna ya kuweza kuhakikisha kwamba maeneo ya Luhansk pamoja na Donetsk yanatawaliwa rasmi na taifa hilo ambalo lilikuja kufanya uvamizi mnamo mwezi Februari mwaka huu.
Putin.
Kwa kile ambacho kimezidi kuendelea hasa baada ya uvamizi, inaonekana sasa maeneo hayo yanazidi kuingiwa na changamoto baada ya kuonekana kwamba Ukraine nayo kupitia majeshi yake imekuwa ikifanya mashambulizi mengi sana ambayo yamekuwa yakitengeneza madhara makubwa ambayo yanawaathiri watu pamoja na rasilimali zao ambazo wao wanazimiliki. Kutokana na kile ambacho DW imekizungumza leo tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, tokea shambulizi kubwa sana ambalo liliweza kutekelezwa na majeshi ya Ukraine na kuweza kusababisha vifo vya watu 6, lakini pia watu 6 wengine wakijeruhiwa na majeshi hayo. Hata hivyo, vyombo vya habari vya Ukraine havikuweza kupata uhuru wa kuweza kutoa taarifa ya yale ambayo yameweza kutokea katika mikoa hasa ya Donetsk lakini pia na Luhansk. Kwa kile ambacho kilielezwa, watu hao 6 waliweza kushambuliwa karibu na soko lililopo mkoa wa Donetsk. Lakini kwa habari nyingine nzito ambayo DW iliweza kuizungumzia ni kuhusiana na usaili ambao uliweza kutangazwa na Rais Vladimir Putin katika taifa lake kwa vijana takribani 300,000 ambao anatamani kuweza kuwaona wakijiunga na jeshi lake ili kuweza kutengeneza ngome imara ambayo itatengeneza mashambulizi hasa katika taifa la Ukraine. Lakini kwa bahati mbaya sana, kuamkia siku ya leo ya tarehe 23 ilionekana changamoto kubwa sana katika taifa hilo baada ya watu takriban 1,200 kuweza kukamatwa na mamlaka ya taifa la Urusi, hasa kwa kile kinachoonekana walifanya maandamano na wengine hawakuweza kubahatika kuingia katika zengwe ambalo liliweza kutokea katika maeneo hayo. DW ilisema ya kwamba watu wengine waliweza kukimbia katika taifa la Urusi na kuelekea katika nchi za Uturuki lakini pia na Ufilipino. Mpaka sasa hivi Rais Vladimir Putin anasema kwamba madai yote ambayo yameweza kuripotiwa na vyombo vya habari hasa kwa watu wake kuweza kukimbia maeneo mengine ni ya uongo wala hayana aina yoyote ile ambayo inathibitishwa ya kwamba ni kweli watu hao wameweza kukimbia katika nchi jirani ili kuweza kujilinda na changamoto yote ile ambayo inaweza ikajitokeza katika taifa lake, hasa kugomea kuingia katika majeshi ya Urusi. Ni imani yangu ya kwamba umepata mengi hasa kutokana na kile ambacho kimeweza kuripotiwa na DW. Asante sana kwa kuichagua media hii hapa. Bye bye mpaka wakati mwingine. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, kwa heri.